Mwaka mmoja na siku 123 chungu kwa Wanalunyas, bali ni saa 11,712 zenye tambo na majigambo kutoka kwa wananchi, na ni dakika 702,720 za majonzi, majuto na karaha kwenye mitaa ya Msimbazi. Wakati huo huo ni sekunde 42,163,200 za ujivuni mitaa ya Twiga na Jangwani. Nimekuchanganya na hesabu hizo wakati kalikuleta ipo mbali, basi turahisishe. Tangu Novemba 5 mwaka 2023 mpaka Machi 7, 2025 ni kipindi ambacho mnyama Simba pamoja na wanachama wake hawajaonja tamu ya ushindi dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo. Ukiacha dabi hii kujumuisha mambo mengi nje na ndani ya uwanja, kama unadhani ushawahi kushuhudia Kariakoo dabi yenye mvuto na umuhimu zaidi, basi unajidanganya. Keti chini nikupe nondo nne zinazofanya mechi hii ya March 8 kuwa ndio dabi ya Kariakoo yenye thamani kubwa kuliko zingine ulizowahi kuzishuhudia. Nondo ya kwanza ni vita ya ubingwa. Kwa misimu kadhaa iliyopita imekuwa nadra sana kushuhudia dabi ambayo ndio inatoa ishara ya asilimia kubwa nani atakuwa bingwa. Basi hii mechi ndio yenye kuamua hatma ya ubingwa kwa msimu huu, nikiwa na maana kati ya Simba na Yanga, atakayepata matokeo chanya ndio mwenye asilimia 85 za kutwaa taji la Ligi Kuu NBC msimu wa 2024-2025. Simba wenye alama 54 wako nyuma kwa vinara Young Africans wanaomiliki alama 4 zaidi ya watani wao wakiwa nazo 58. Hapo sijagusia mlima wa mabao walionao wananchi wakiwa na mabao 49 kibindoni, ikiwa ni 11 zaidi ya Simba ambao wanabaki na vita kuu moja tu, nayo ni kukusanya alama nyingi kuliko Young Africans ili kujihakikishia nafasi kubwa ya kutwaa taji hilo. Nondo ya pili ni vita ya kulipa kisasi, ama tuseme kufuta uteja, kwani kwa miongo hii miwili hujawahi kutokea dabi ya Kariakoo na kuona timu moja ikipoteza idadi ya michezo minne mfululizo kwenye mashindano yote. Ndiyo, huu mchezo unaangukia kwenye chungu hicho. Simba wamepoteza michezo minne iliyopita dhidi ya Yanga kwa idadi kubwa ya magoli, Yanga wakifunga magoli 9 katika michezo hiyo, huku Simba wakiambulia magoli 3 tu katika michezo hiyo minne. Itakuwa fedhea kwa mnyama akipoteza dabi ya 5, ila ni fahari kwa Yanga kama atashinda dabi 5 kwa mpigo. Nondo ya tatu ni vita ya tuzo binafsi za wachezaji. Hapa nagusia tuzo ya ufungaji bora na nakuuliza swali, nikumbushe mara ya mwisho ni lini dabi hii imechezwa kukiwa na idadi ya wachezaji 7 kutoka Simba na Yanga, wote wakiwa na uwezo wa kutoa tuzo hiyo. Hapa namzungumzia Clement Mzize, Prince Dube na Jean Charles Ahoua, wote wakiwa na idadi ya magoli 10, huku Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba wakiwa na goli 8. Wakati huo huo Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki wanamiliki goli 7 kila mmoja. Kiufupi, yoyote kati ya hawa ana nafasi kubwa ya kutoa tuzo hii ya mpachikaji mabao bora wa Ligi Kuu NBC 2024-2025. Huenda ukahisi kule kwenye Golden Glove ile tuzo tayari ni ya Moussa Pinpin Camara na Diarra hana chake, ila nikujuze tofauti ni clean sheet 4 pekee kwenye michezo 9 iliyosalia kwa Simba na 8 ya Yanga. Seme tu lolote linaweza kutokea, Mungu si mzee mkumba. Nondo ya 4 ni ubora wa timu zote mbili. Kwa miaka mingi tumekuwa tukitumia kauli ya dabi haina mwenyewe. Hii ni kwa sababu huwa inachezwa kwenye nyakati ambazo timu moja ina ubora mkubwa kuliko nyingine. Ila tuseme tu March 8 kila mtu anatamba na ubora wa kikosi chake. Si Simba wala Yanga, hakuna mnyonge. Quality iliyosheheni kwenye kikosi cha Young Africans haipishani sana na ile iliyopo Simba. March 8 ni siku kuu kwa wananchi, ila ni siku ya kisasi kwa wanalunyas. Nani ataibuka mbabe baada ya dakika 90 za mtanange huu unaobeba hisia za wapenzi wengi wa soka hapa nchini? Mimi na wewe hatufahamu, ila majibu yatapatikana March 8. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwenu nami Moses Kirumbi. Hii ni Dimbani Konekti. Usisahau kulike, share na kusubscribe.